Shalom, shalom wandugu wapendwa, ni mimi wenu Shagayo Byankuba, nakuja tena mbele za uso wenu ili kuambia yale ambayo Mungu alipendelea niseme leo. Ya, kama kawaida, wacha tuombe Mungu. Mungu Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, nashuka chini ya miguu yako. Asante tena kwa kuniwezesha kwa kuja mbele za uso wako. Baba, acha Mungu nipane yale ambao umeniambia nipane kwa watoto wako wale ambao wanakutekeleza na kusikiliza. Mungu akuite na kuitika, usiniache kama wala kunipitia, kwa maana kwa Mungu wa ajabu, kwa Mungu ashindwi na kitu. Baba, nenda kuvunja kila nguvu za ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa maana ujumbe utafikia walengwa. Asante kwa maana utaendelea kuniwezesha. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipitia. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amena. Wandugu wapendwa, wale ambao wako wanakatala kama vipodozi sio dhambi, ili neno tena nimeliambiwa mwa hizi siku 2 tu. Mungu anasema sababu ya vipodozi, Mungu hataki vipodozi, anakataa, anakataa, hataki vipodozi. Hakutuumba na vipodozi. Mungu alituumba na tirele, lakini shetani kwa ajili ya kubadilisha, nataka badilishe na tire zetu. Shetani ni mpinzani wa Mungu, anakia na kuonesha kama vipodozi sio zambi. Vipodozi ni zambi, wapendwa. Wewe mbona unatia vipodozi? Unafikiria leo ukikufa utaenda wapi? Vipodozi ni zambi. Usikie, uamini, usiamini. Najua kwamba mapasteri mingi habako wanaamini hii mambo, lakini nakwambia mie, Mungu ameniambia mtu kubakia na tireli. Mungu ndio aliniambia mambo mengine ya miziki. Anasema il faut kujua miziki gani ambao unafataka, il faut kuchagula miziki gani ambao unapasha kusikia. Anaambia haya mambo mawili kama miziki na vipodozi. Il faut kuangalia nini unasikiaka. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Warumi 10:17 inasema hivi, imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Mungu. Yaani wewe unasikiaga kitu gani? Kile kitu kenye unasikiaga ndio kenye kitakuja masikio yako. Kama unasikiaga miziki ya Mungu ya kumtukuza Mungu, na ndio yenye itatawala masikio yako ama akili zako. Lakini kama unaikalaka unasikiaka huko na baki unasikia mamiziki za nini za dunia, hazitakusaidia kitu. Mimi najua kama kuleo hata miziki za hizi za nani zenyewe wanaita gospel music, ninajua kwamba nayo iko na shida kwa sasa. Kuna wengi ambao hawamwimbie Mungu kwa kweli, kuna wengi ambao wanaenda mambo yao tu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu sana, ni mwaminifu katika kila jambo. Mungu anakuwa wapi? Anaendelea kutufunulia. Na kama unaona unashindwa, ikala chini, muulize Mungu, e Mungu, na hii miziki nayo na hii nayo miziki mingi yenye inaitwa ya gospel inayo itapeleka mtu kuzimu. Angalia miziki yenye iko inachezewa huku nje. Ukiangalia vile miziki iko inachezewa, utasema Mungu Baba wa mbinguni. Yaani kama unaangalia tu miziki musauti tu, unapunguza sauti hivi, utafikiria seme ni miziki ya Fally Ipupa, kumbe ni muziki ya Mungu. Ukishasikia muziki gisi inapigwa, ndio utaelewa kama ni muziki ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atuneemishe. Mungu anakatala miziki, anakatala miziki, miziki. Tusisahau kama shetani ni mwimbaji mkubwa. Alikuwa mbinguni, alikuwa anatukuza Mungu. Sasa ile utukufu yenyewe alikuwa anatufanyia Mungu, ndio anataka yeye imurudilie, anataka ile kitu imurudilie. Mungu atusaidie wandugu, dunia yenye tuko tunaishi amo haiko dunia ya mzuri, sio dunia ya mzuri, dunia yenye tuko naishi amo. Lingine neno nikaambiliwa, niliona batu, niliona kusema nilipelekwa mahali, nikaona, nilisikia sauti, mtu alikuwa nyuma yangu. Sasa huyo mtu ananiambia hivi, mtu dada mwaka pita kwa vala triko matriko ya kawaida wanachora konyoka. Ananiambia usiko na vala matriko yenye nachorewa konyoka.
Nakumbuka zamani mu 2017 ndio wakati Mungu alinikatazaka kuvala matriko zenye wanachorewa kobatu. Kuko mtu mama alikufaka hapa kwetu, mtu mwaka ni aliniuziaka triko akasema tujani tungevalaka kama uniforme kwa hiyo kilio, lakini mie Mungu anipigia marufuku tena, nilalaka muvita ya ajabu, nilalaka muvita ya ajabu. Lingine ingine neno tena yenye bakaniambia tena, nikaona mwingine dada anapita na triko yenye ina iko ako nani inachorewa ako moto. Bandugu, niliona moto inaenda inawaka juu ile triko ile, nayo nikambiliwa hiyo nayo inapigiwa marufuku juu madese ziko zinakuwa vya mingi, vichoro viko vinakuwa vya mingi kumanguo. Kuna vingine vyenye hauwezi elewa, wewe unafikiria sasa ni moto wa kawaida, ni moto wa kawaida, lakini niliambiliwa kama nisivale vitu vyenye vinachorwa nyoka na vitu vyenye vinachorewako ile moto yenye inawaka. Lingine neno lenye nitakasema, baenda kumabilio, baenda kumasherehe, mukuku watu ni kukuwa hange. Vitu vyenye viko inapita hii masiku haviko vitu vya kawaida, haiko vitu vya mzuri. Bakwenda kumasherehe, vitu vyenye viko vinapita sio vitu vya mzuri. Nilala naona gisi tunaenda kusherehe, sherehe yenye tunaendako, mtu mwenye aisha kufa mimi namuona anaikala pale bien, anekala pale mzuri sana. Manake mbele ya kusema unatoka kunyumba, hakikisha unaomba Mungu, kwa sababu haujui balaa gani yenye utaenda kutanana nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani haikuwa anacheza, sie Wakristo tunalala, me shetani analamuka, iko atumika 24/7. Shetani iko anatumika hivyo vitu vyenye batu habataki kusikia, habataki kuacha vipodozi. Sasa hii unashindwa kuelewa nani njo nani, unashindwa kuelewa. Na hii neno Mungu ananikamilishia tena hayo, ananiambia vipodozi. Sikukuwa na kile kujipodoa juu siendake musoko za vipodozi, sina, hakuna viende ndafanya, hakuna viende ndatafuta, sisikiaki hata nikienda hata kuwa mate, siwezi sema senda zunguruka nyende niangalia hata kama kuko venye vitanifanya hata niko na tirele, sina muda, sababu Mungu ye peke amenichora, amenifanya niko wakiana, amenifanya nipendeze zaidi. Hakuna venye nitaenda kutafuta. Wewe mwenyewe uko nenda unatafuta vya kutafuta, jua kama kuzimu njo uko nenda jikogotea. Njia ya kuzimu iko nenda amo watu kila siku. Ujiulize leo, Yesu akija utaenda wapi? Yesu akija utaenda wapi? Hatujiulizake ile neno, wala nikikufa leo, sababu kifo na kuja na ujio wa Yesu Kristo ni marafiki mbili wenye wako pembeni. Kifo, Yesu anaweza kukawia, lakini kifo hakitakawia. Mungu atusaidie sana kwa yote ambayo yenye tunaendelea tuko tunafanya, tuyafanye kwa roho na kweli, sababu Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, ndio mwenye anaendelea kutongoza na kutonesha mambo gani ambayo tutayafanya. Neema ya Bwana iendelee kuwa juu ya watu wake. Mungu aendelee kututia nguvu na kuendelea kutuonya. Wewe kama uonyekake tena, ujiulize uko Mkristo upi? Uko Mkristo gani kama Mungu hawezi kukuonesha aseme haya mambo ambayo ninayafanya sio mazuri? Na watu wenye wanaendelea kujikoboa, unajikoboa, unajikobolea nini? Unaharibu tu na tire yako yenye Mungu alikuumba nayo. Kwanza vile vikobozi haviko vinapendeza, ni kujaribu tu, ni kuharibu mwili, ni kuharibu mwili. Mbona uko akiana gisi Mungu alikumbaka? Mungu alikumbaka uko akiana na utaendelea kwa wakiana. Mungu abariki neno lake. Huo ndio ujumbe wenyewe nilikuya nao, na nasema jua miziki ni kuangalia miziki gani yenye watu watakuwa wanasikiliza. Miziki zinaoza, miziki zinaoza na zenye zinaitwa ni za Wakristo. Tukiangalia madansi zingine ziliziko zinapita hapo, hautaelewa. Lakini jina la Bwana libarikiwe na tuendelee kuomba neema ya Mungu ili Mungu aendelee kutuneemisha na gisi tutaenenda. Mungu anapasha kutuonesha mwenendo gani, mwendo gani tutakamata juu ya kutembea ndani ya neno lake na kuendelea kuogopa, kumwogopa yeye Mungu, sababu Mungu ndiye muweza wa yote.
Bila Mungu hatuwezi kitu, hakuna chenye tunaweza tukajifanyia sisi wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, ninakushukuru Mungu kwa maana umenipa ujumbe, nami sasa nimetua Mungu neno lako. Asante Yesu kwa kuniwezesha, asante Roho Mtakatifu, asante kiongozi wa maisha yangu, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa upendo wako, asante kwa kuendelea kutulinda, asante Yesu kwa yote unaendelea kutenda katika maisha yangu. Naomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo. Asante mwamba na mfalme wangu, naomba na kuamini jina lako lisifiwe, lihimidiwe milele. Asante kwa neema yako Mungu, naomba hivi, amina.
Ndugu zangu wapendwa, jambo ambalo nilitaka kuongeza kuhusu hiyo neno nilikuwa nasema huko mbele, nilikuwa nataka sema hatuwezi tukaishi maisha mbili, eza tuko kwa Yesu ama tukue mudunia. Tuchague kitu kimoja ambacho tutakifuata, tumfuate Yesu ama tuende kwa shetani. Bafransi wanasema on ne peut pas suivre deux lièvres à la fois. Il faut tunaangalia ni jambo gani ambalo lizuri kwetu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yohana 17:16, Yesu alipomaliza alienda akatupana kwa Mungu, alisema ni hao ambao nimewaleta wanaishi katika ulimwengu, lakini wao si wa ulimwengu. Yaani sie tunaishi katika ulimwengu, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Lakini jambo la kushangaza na jambo la ajabu, sie bado wenye tunajiita wa Kristo, sie bado ambao tunajiita watoto wa Mungu, bado tunachanganya maisha. Leo tuko kwa Yesu, mgulu moja nje, mgulu nje ndani. Mungu hata tutapika, atatutapika. Mungu atatutapika. Mungu atatutapika. Yaani tujitahidi katika njia na mienendo ambayo tuko ndani. Kila siku naongea kaili neno, kifo na pia Yesu kurudi ni vitu viwili, ni bajirani ambao hawachanaki. Kifo inaweza ikakuya muda wowote. Mungu atubariki sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sababu mambo ambayo tunayaishi hayako sahihi. Mie sijue, kila siku nasema hili neno. Akose kuna watu ambao wanaonaka mambo yenye tuko tunaishi amu ni ya kawaida. Dunia inabadilika. Dunia inabadilika kabisa. Dunia inashanje. Haiko gisi tulikuwa naona dunia. Haiko gisi ilikuwa mbele. Tulikuwa nasikia Yesu atakuja, unaona kama ni vitu vya kawaida. Lakini kwa sasa Mungu atusaidie sana, atujalie neema ili mwana wake Yesu Kristo anaporudi atukute tuko tayari. Tuache majipambo. Mumajipambo hamna kitu. Mukujipamba hamna kitu. Watoto wa Mungu wanasikiaga sauti ya Mungu. Mungu akisema anaelewa alisema nini. Mungu bado yuko anaongea. Mungu alibariki neno lake, na kwako ambao utasikia, Mungu akubariki pia. Amena, amena.